Drive On na Tina Ogal na Munai.
Unacheki Tina kitambo ungepata hizi mambo za ati sijui ati kwa ndoa watu wanauana ama nini, sababu wenyewe mabibi walikuwa wanaheshimu bwana zao. Unapata bibi hata kama kuna nguvu aje, bwana akimpiga haezi mrudishia, atatulia tu kidogo, relax, oh bwana yangu, unajua bwana yangu nampenda sana na siwezi pigana. Lakini siku hizi unapata bibi mgani umpige kofi ati atulie.
Unajua kwanza kabisa mna hiyo hayo mazungumzo ati wewe unajua hapo zamani. Kwanza wewe zamani ulikuwa wapi?
Zamani ilikuwa hapa zamani za kale.
No, zamani ulikuwa wapi? Unajua watu wa siku hizi wanaongea stories zingine zenye zinashangaza.
Siku hizi
Zamani ulikuwa wapi? But then again, tukirudi ndio. Kwa kweli, mimi unichape kofi nisimame kwa nini mna? Mimi ni kijiti.
Kitambo ilikuwa pia, lakini sasa unaona hapana, lakini kitambo alikuwa na kitambo ungepigwa kama bibi, hufai kurudishia bwana yako kofi.
Si mimi niko na hisia. No, No, unaona, no, unaona, unaona hawa wasahi, hawa wanawake wa sahi wamelelewa na hawa wanawake wa kitambo wenye walipata wakaona kwamba this is not how life should be, wakawafunza tofauti.
Yes. Kwa hivyo
Leta kibare ni kurudishie kinini kibare, ndugu yangu.
Bibi hata kitambo lazima ungempiga kofi anakupatia hii upande mwingine, sababu ana heshima kwa bwana yake.
Yes.
Lakini siku hizi
Hawa ni mabibi wa wapi mnao ulikuwa nakurejesha hii nyingine?
ndio ungepata hata ndoa nyingi zilikuwa ziko pamoja. Siku hizi ndoa hata mpaka wanauana.
Ah, kuna. Ndio nakwambia Munai, hao mabibi wa zamani ndio wamelea mabibi wa saa hii, kwa sababu waliona hali sio hali, wakasema kwamba no, sitaki msichana wangu aje aishi katika mateso kama haya.
Yes. Mimi nakwambia mpaka
Uliona juzi yule mwanamke kwenye video Munai anatupa mpaka flying,
Kule Kisii hata ana heshima kwa bwana yake, amekaa mpaka na bwana yake ati kucha bwana mpaka anamwambia are you crazy?
anatupa mpaka flying kiss.
I cannot fight you.
No,
I cannot fight you. Mpaka bwana anamwambia I cannot fight you.
no.
Bibi ameamuka anangojea fight, haiwezekani.
Wacha kelele Munai. Pia ule bwana pia ni bwana kidogo, akili ndogo Munai.
Akili ndogo kiaje?
Unajua kwa sababu gani? Wewe ndani ya ndoa yako, unaona siku hizi mabwana ndio wamekuwa wanakuwa na tabia mbaya mbaya kama za mabibi Munai.
Yes.
Utampigaje mke wako video wiko kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana.
No.
Si alitaka watu wajue tabia gani yako nayo?
Listen, think about it Munai. How do you take a video of your wife alafu weke kwenye mtandao wa kijamii? What does it put even you as a man ambao unafanya kitu kama hiyo ni nini?
Alitaka aonekane tena, labda ni kitu alikuwa amezoea Tina.
No. Who does that Munai?
Jamaa alikuwa amekasirika, amechoka. Hata jamaa
Huwezi fanyia mtu hivyo ndugu yangu, lakini wacha nikwambie dunia ya saa hii, msichana wa saa hii Munai tena uniona wanapiga tizi wanakula vizuri.
Amekula.
Akikupiga kofi atakupiga kofi ya stima ndugu yangu, inaingia mpaka unaweza faint dakika 5.
Ndio pale bwana tu alipiga bibi kakofi kadogo.
Kakugusa tu cha mchezo tu kabisa.
Bibi analeta guruneti. Baba mpaka huko.
Bwana naona mashilingi, mapeni na mandururu ndugu yangu.
Hakuna mabibi siku hizi hawako.
Ni watu watii. Heshimu bibi yako akuheshimu Munai. Ukileta vita nyumbani mnamalizana hapo hapo. Siku hizi sasa hakuna kesi kwa polisi ama kesi ya kwa chief ama nyumbani. Mnasuluhisha hapo hapo.
Hata hiyo mjadala umeshinda.
Mwenye nguvu anashinda.
Hata hiyo mjadala umeshinda.
Mwachana na mambo ya mabibi wa zamani. Wewe ulikuwa zamani kwa mabibi wa zamani. Were you there?
Umeshinda hata hiyo mjadala.
Nonsense. Were you there?